Sisi tunaifuatilia kwa ukaribu kuona inaishaje hii. Kuna leo baada ya mechi akamwambia basi kama hutaki kuondoka cheza kama Matola. Umeona eh? Ndio kichwa kinawauma hapo sasa. Ngoma bado mbichi kweli kweli.
Lakini Folz ana uwezo eh?
Folz ni kocha mzuri. Ni kocha mzuri sana. Na sisi tunamwombea aendelee kukaa nao mpaka wazamishe shimoni.
Wakimwacha si kuna nafasi hapo Msimbazi
Ya
ya Folz kuja kutumikia Msimbazi, ana uwezo.
abaki tu. Ya, kwanza kitu kimoja mnatakiwa mkumbuke kwamba katika raundi hii ya pili Simba Sports ndio timu pekee ya Dar es Salaam ambayo imepata ushindi. Yes, wengine wote wengine wamepasuka, wengine wameokota sare, umeona bana, mambo yamekuwa, lakini Simba Sports tumeiokoa.
Ingine sare
Hivi mnarekodi kweli wanangu? Unaona kama amani pale kaka.
tunarekodi.
Mnarekodi? Na nitaangalia moja baada ya nyingine. Nikiona content zangu hizi hazipo, siku nyingine sifanyi hapa interview.
Afanya fanya tunarekodi.
Ya, leo tumefurahia sana, vijana wetu wamefunga goli la kikatili mno. Bwana Selemani Mwalimu ama Mfalme Sele amekuwa na kiwango cha hali ya juu mno, na ukiangalia goli ambalo amelifunga kusema kweli ni goli la mshambuliaji kweli kweli. Alipokonya mali kutoka kulia mwa uwanja akaingia nao, akadrive, akasukuma, akaingia nao, akapace, akaingia nao mpaka kwenye nje ya boksi. Kufika nje ya boksi akasimama, akascan. Sasa pale alikuwa na option mbili, ana option ya Kibu, ana option ya Neo Maema, lakini akatulia, composure hiyo, utulivu, akaangalia hapa nifanye kitu gani, akamuona mlinda mlango amekaa vibaya vibaya, akaachia mkwaju. Ni goli la juhudi binafsi, na sisi tuna furaha kuona mshambuliaji ambaye tumempambania kumpata kutoka Morocco amekuja na kuanza kufanya kazi ndani ya Simba. Lakini tunao furaha kubwa kuona kwamba safu yetu ya ushambuliaji ndiyo safu inayoongoza hivi sasa kwa kufunga magoli mengi. Na huu ni mwanzo, ndugu zanguni. Niliwaambia hawa aina washambuliaji tuliokuwa nao ama aina ya timu tuliokuwa nayo, kuna uwezekano mkubwa tukafunga magoli 100 msimu huu. Na kwa hali ilivyo, mechi mbili goli 6, inawezekana tukafunga magoli 200. Huo uwezo. Na hapa kumbuka, Soa bado hajaanza kuonesha makali yake. Mwalimu Mfalme ndo kwanza amefunga goli lake la kwanza. Striker ref ndo kwanza bado anautafuta ubora wake. Rushine ndio top scorer hivi sasa katika ligi ya Tanzania. Kwa hiyo mwaka huu ndugu zangu ni wana Simba, mambo mazuri yanakuja na mtafurahi. Kikubwa ni subira. Kikubwa ni subira. Tusiwasikilize kabisa wapiga zumari. Wapo watu ambao wanapambana kuidogesha Simba Sports Club, kuiona Simba kwamba tuko katika dhofu hali kweli kweli, na reference yao ni mechi dhidi ya Gaborone ambao sisi tunakubali kweli tulizidiwa kutokana na ubora wa mpinzani, lakini haiondoi ukweli ya kwamba sisi ni timu bora, ni timu nzuri, na ndio maana tuko hatua inayofuata hivi sasa. Lakini timu yetu ya Simba Sports Club, wana Simba tukashikamana sawa sawa. Huu mwaka ndugu zanguni, yena yena mapema sana. Ya kutaka kumfukuza bwana Folz. Folz sio kumfukuza, yani wanamshawishi ajiuzuru. Kwa sababu wakimfukuza inabidi wamlipe, na yeye hataki kujiuzuru. Kwa hiyo kilichofanyika, wakawapanga mashabiki pale Mbeya pale. Umeona baba? Wakawapanga mashabiki pale Mbeya wamzomee Folz. Ili Folz akasirike abwage manyanga. Na Folz ikasema hata warushe mawe, mimi hapa sitoki. I'm telling you my brother. Umeona baba? Akasema achilia mbali maneno, hatakutaki, hatakutaki. Hata wanirushie mawe hapa wewe, hapa mimi siondoki mpaka mnifukuze.
Ang'oki mtu.
Mnifukuze ili Mimi nichukue mpunga wangu wa kutosha hapa niende nikale maisha. Mi bado kijana, miaka 30 na ngapi, nikae bila kazi hivi hivi? Kwa hiyo bwana Folz amegoma kujiuzuru mpaka afukuzwe. Kwa hiyo wanawatengeneza mashabiki, sijui umeelewa eh? Wanawatengeneza mashabiki wamzomee Folz ili Folz afike mahala aseme da, mimi bana hawanitaki, hawani ni awage manyanga. Na Folz akasema hapa mimi siondoki. Kwa hiyo ngoma kupata ushindi leo. Mechi ilikuwa ngumu kutokana na ubora wa Namungo na mipango ambayo Namungo alikuja nayo
Kaka unazingua, unazingua.
lakini tumefanikiwa kufungua upinzani na kupata ushindi wa magoli 3.
Nyie mnaongea huko nyuma.
Lakini ukiachilia mbali ushindi, kilichofurahisha zaidi kileo ni kiwango bora kwa wachezaji wetu na timu yetu kwa ujumla. Tumeshuhudia performance ya kuvutia kwelikweli, tumeshuhudia kiwango cha mchezaji mmoja mmoja kikiongezeka ubora, tumeshuhudia performance ya kuvutia kutoka kwa mchezaji mmoja mmoja na timu kwa ujumla.
Mbona umekaa nyuma sana? Unapata kule hapo sauti. Sogeza kimbele kidogo. Watu watasikia kelele za nje. Si unaona watu wanaingia sana.
Tunachoweza kusema kwamba Simba yetu tumeipata, japo hatujafika mwisho kwenye Simba ya kwetu, lakini walau mwanga umeanza kuonekana kuelekea kwenye Simba yetu.
Pole pole. Sasa wameshatulia.
Wanasimba wanafahamu wanataka mpira wa aina gani, wanataka mpira mzuri, wanataka pasi nyingi, wanataka magoli mengi, wanataka kuona wachezaji wakifanya pressing, wanataka kuona wachezaji wakikimbia, wachezaji wanatengeneza mashambulizi na nafasi, na vyote hivyo vimeonekana katika mchezo huu wa leo. Lakini watu wameshuhudia.